Sasa mtu mmoja bahati mbaya akaa vibaya, tunaona kukaa ni kutokuwa makini kidogo, sawa. Hadathi ikamtoka, akajamba, nakusudia akajamba wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa ukilangamia tumbo linakuwa linavuruga kila saa, kwa sababu ile ni dawa inakwenda na inasafisha tumboni. Kutoka ukapiga limu za kutosha chooni, karibia 20 unatembea mpaka tumbo likae sawa sawa, ndio hapo mwili unakuwa mwepesi. Hapo sasa unahusika kutulia kidogo. Sasa wakati wanakaa wale masahaba, mmoja hadathi ikamtoka, sasa ikasikika harufu ikasikika, na harufu haijimishi kwa ngamia. Swali Mtume, nini kikatokea? Hekima ya Bwana Mtume Muhammad. Hapo unaona Bwana Mtume alikuwa ni nani? Sawa, sahibu hikma wal maarifa, hekima yake akasema sawa, man akala lahama al-juzi au lahama ngamia au lahama al-ibili kama alivyosema, falyatawadda, yeyote aliyekula nyama ya ngamia na akatawadhe. Yeyote aliyekula nyama ya ngamia na akatawadhe. Waliokula nyama ya ngamia walikuwa wengi, kwa hiyo msururu mzima uliokutana kushika huko pamoja na yule aliyofanyaje. Kwa hiyo hekima ya Bwana Mtume Muhammad hakutaka amfedheheshe bwana umefanya hichi na nini, aliongea kwa hekima. Yule aliyepata kuila nyama ya ngamia akafanyaje? Akatawadha. Hekima ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe kwa nini na wewe shehe bwana usimnyama akaenda, haitakikani hiyo. Wewe ndio mtume wetu bwana. Sasa mpaka hapo kuna watu huwa hawafahamu mafadhi ya hadithi kama hii, wanasema nyama ya ngamia hailiwi na mtu akila nyama ya ngamia hawi na udhu. Hii mmeelewa kwamba kilichokusudiwa kwenye hadithi ni ile hekima ya Bwana Mtume Muhammad kumfunika yule ambaye alipatwa na, kwa sababu yeye mwenyewe aliona aibu. Sasa kuna wakati wengi umekusanyika watu, alafu harufu ilisikika. Sikiliza hiyo, harufu ilisikika, alafu kalibaka biswala tunakuona wewe unaenda nje, kalibaka biswala wewe unaenda nje, unasema unaenda leo hekima ya Bwana Mtume Muhammad.